Na mambo ya ukabila hatutakubali tena Kenya hii yetu. Na wale watu ya ukabila, kwa sababu watakuja hapa, si mnajua watu ya ukabila watakuja hapa Garsen, watakuja Bura, watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muwaambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni. Sisi ni taifa moja. So watu ya ukabila wakikuja hapa uwaambie wajitafutie shughuli ingine, kwa sababu waende wasiende, waende wasiende, waende wakiendanga, waende wakiendanga. Wacha nione watu wale wanasema wakabila waende, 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 waende. Bas, Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya, na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na hao viongozi jameni? Mnaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Tana River haitawachwa nyuma tena. This time round, the country must develop equally, and Tana River and other parts of coast, other parts of Kenya, which sometimes have been left behind, we must make sure that we now walk shoulder to shoulder, all the 47 counties, as brothers and sisters accessing equal development.